Alhamdulillah ndiyo neno bora kuliko lolote ulimwenguni. Ndiyo neno la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha baba yetu Nabii Adam, na Nabii Adam alipoumbwa jambo la kwanza alisema alhamdulillah baada ya kwenda chafya. Alhamdulillah ndiyo tasbih watakayoitumia watu wa peponi, na baada ya kusema maneno haya waqila alhamdulillahi rabbil alamin, wataambiwa sasa hiyo pepo sikuwa mmepewa tu, lakini urithtumuha, sasa mnarithishwa kwa kusema kule alhamdulillah. Alhamdulillah ndiyo neno ambalo Allah jalla waala anafungua milango ya mbingu kuipisha alhamdulillah iingie. Alhamdulillah ndiye neno ambalo Mtume amesema ameona malaika 10 wanagombaniana kuiandika alhamdulillah, waiandikeje mpaka Allah aipokee. Allah akaona habari kama hii akawaambia, uktubuha kama huiandikeni hivyo hivyo kama ilivyosema. Alhamdulillah ilisema wakati Mtume anasali, baada ya swala akainuka akasema manil qail, nani kasema? Yule bwana akaogopa. Baadaye akasema mimi. Akamwambia la la la, nimeona malaika 12 wanagombaniana kuandika alhamdulillah mbele ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kalima ya sin, neno jepesi mno kama tulivyosema katika hadithi ya Bwana Mtume, neno jepesi mno alhamdulillah. Lakini wallahi alhamdulillah, akisema aliyedhulumu kumshtakia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa uwezo huyu bwana mimi kumdhulumu, kama kandhulumu mali, kama kandhulumu ardhi, heshima yangu, kama kantukana mimi, nakwambia wewe Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anafungua milango ya mbinguni. Hakuwapiza, hakusema chochote. Alhamdulillah. Alhamdulillah jalla waala ameifanya mara 17 kwa siku, tuitamke sisi Waislamu lazima, na usipotamka siku ya kiyama utaadhibiwa. Wapi basi? Fi suratul Fatiha. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno ambalo Bwana Mtume amesunisha kwamba Muislamu kama ni mtu wa sunna, sio sunna kudai kudai kujidai kudanganya watu, kujionyesha mbele za watu, la, sunna kweli kweli hasa, basi alhamdulillah kwa siku at least mara 9 aitaje, kama si mara 100 kama Mtume alivyosunisha katika hadithi nyingine, yani ile katika vitendo vyake. Yani tutataja katika khutba ya kwamba kuna vitendo mwanadamu tangu unaamka alhamdulillah, ukishituka tu alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani, umeshtuka juu ya kitanda chako, jambo la kwanza alhamdulillah. Unakwenda chooni, ukitoka chooni alhamdulillah alladhi akhraja anni aladha waj'alni almuslimin. Unavaa nguo pale pale alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kanivisha nguo hii bila ya matata yote. Watoka uenda msikitini alhamdulillah. Kila hatua Bwana Mtume amesunisha alhamdulillah.